الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika Suratun Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Tukaona an-nasru wal fathu maana yake, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kisha Mwenyezi Mungu asema fasabbih, ampa amri Mtume Muhammad kumwambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, takasa kwa himdi za Mola wako mlezi, ama muhimidi Mola wako mlezi na mtake istighfari. Amwambia Mtume na mtake istighfari, innahu kana tawwaba, hakika yeye amekuwa ni mwenye kupokea toba. Kwa hivyo hapa amrishwa Mtume amri mbili, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Huu ndio muhadhara wetu wa leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam uko juu kwa yote katika aliyofunzwa na Mola wake mlezi. Tukenda kitabia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye bora wa tabia kushinda wote. Tukienda kwa muamala wake na watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora wa walimwengu wote. Tukienda kwa imani, ucha Mungu, huruma na yote, wewe mweke Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kiwango cha juu cha kushinda. Sasa kwenye haya haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kiwango nacho, ikirudi amri kutoka kwa Mungu ya kumwamrisha yeye, jua ya kuwa hakuna kinyume na hapo. Akiambiwa fasbir lihukmi rabbika, si kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtovu wa subira ama subra yake imepungua paka aambiwe fasbir. Huwa aamrishwa Athubutu zaidi kwenye subra, bali tutukue mfunzo sisi, kwa sababu yeye mtume ni liwazo kwetu sisi. Sasa afanyalo kwa amri ya Mungu ikiwa ni ibada kwake, basi huwa ni amri kwetu sisi. Fasbir lihukmi rabbika ya ayuha nabiyyu ittaqillaha. Mafhum? Ya ayuha nabiyyu ittaqillaha, ewe nabii mche Allah. Na alikuwa ni sayyidul atqiya. Wala tuti'il kafirina wal munafiqina, usiwatii makafiri na wanafiki. Si kwa kuwa pana kinyume hapo ya kuwa kumeonekana utiifu kwa nani? Kwa mtume kuwatii makafiri ama kuwatii wanafiki. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Utakuta katika Qur'ani pana amri watawakkal ala Allah, kwamba mtu watawakkal ala Allah, si kwa kuwa imekosekana tawakuli kwake, lakini huwa ni sisi tutukue liwazo kwa kuwa ameamrishwa yeye atawakali kwa Mungu, basi sisi tutakuwa kielelezo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua mfano akisema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha mimi adabu Mola wangu mlezi akaifanya mzuri adabu yangu. Kinyume kwa kuwa mtume alikuwa hana adabu ndio afundishwa adabu? La. Sasa ndipo anapoambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, si kwa kuwa ana dhambi mtume au amefanya dhambi aambiwa atake istighfar. Lakini kwenye yote hayo tufaidike kwa aqwalul mufassirin, kwenye vitabu vya tafsiri tegemewa. Ni nini istighfar? Tasbihi ni kumsabihi Mungu, kumchakasa Mungu na kila ambacho hakifungamani naye. Hii hunaitwa kumsabihi Mungu. Wastaghfirhu, mtake istighfari. Ni nini istighfar? Alistighfaru masdaru istaghfara yastaghfiru istighfaran fahuwa mustaghfirun walmaf'ulun bihi mustaghfarun. Fa inna alistighfara, istighfar manake huwa talabu almaghfirati, ni kutaka maghfira. Istighfari ni kutaka maghfira. Sikia vizuri. Fasinu watau fi lugha, hii sini na te katika lugha kwenye istaghfara. Ukisema astaghfiru, ukisema astainu litalabi, hii ni ya kutaka. Fa idha qala alabdu, mja anaposema astaghfirullah, mja akisema hivyo namtaka istighfari Allah, famaanahu atlubu minhu almaghfira, nataka kwake maghfira. Kama fi qawlihi ta'ala, ni kama ilivyo katika neno la Mungu aliyetukuka, asta'inu billahi. Ukisema asta'inu billahi, ay atlubu minhu ta'ala alauna, nataka kwake aliyewajuu auni, na auni ni msaada. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na peke yako tunataka msaada. Wakad jaa al-amru bil istighfari fi kitabillah, na amri ya kutaka istighfari imekuja katika kitabu cha Mungu. Kama jaa al-amru bil isti'anati bihi, kama ilivyokuja amri ya kutaka msaada kwa Mungu. Qala ta'ala ala lisani nabihi Shuaib alayhi salam, Allah asema kwa ulimi wa nabii yake Shuaib, wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, na enyi kaumu zangu mtakeni istighfari Mola wenu mlezi kisha tubuni kwake. 52 Suratu Hud. Ni amri ya istighfari iko ndani ya Qur'an. Waislamu tuwe makini, amri ikija katika Qur'ani huwa imetanganya watu wote, au sivyo? Mkiambiwa sumu, fungeni nyote, au sio? Swallu, swalini nyote. Khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu namna ya kufanya ibada zenu za hija.
Wa ya qaumi istaghfiru, takeni istighfari. Kwa hivyo mitume hapa itakuwa imetoka ama pia iko ndani ya amri? Iko ndani ya amri. Sasa ikiwa iko ndani ya amri, wewe ukiambiwa fanya jambo hutakiwa ufanye hata kama huko kinyume na jambo. Mafhumu? Sasa istaghfiru, takeni istighfari nyote, hata mitume. Kwa hivyo akisema mtume astaghfirullah, usive na mushkili kusema aweje mtume aseme astaghfirullah, kwani una dhambi mpaka aseme astaghfirullah? Au Mungu kusema amensamehe dhambi zilizochangulia ni zitakazokuja, hu mtume alifanya dhambi? Mafhumu? Alifuata amri na sio kwamba kuwa na dhambi. Wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Wa qala ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na akasema aliyetukuka kumwambia nabii wake, fasabbih bihamdi rabbika, sabihi mtakase kwa himdi za Mola wako mlezi, wastaghfirhu, na mtake istighfari, innahu kana tawwaba, hakika amekuwa ni mwenye kupokea toba. An-Nasr aya ya 3. Waislamu watukufu, hebu tusikilize ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man lazima al-istighfara, yoyote mwenye kujilazimisha na istighfar, yoyote mwenye kujilazimisha na istighfar, akisema astaghfirullah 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 alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Man lazima alistighfar, yoyote mwenye kujilazimisha na istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Mungu atamjalia yeye kila dhiki, kila penye dhiki atamfanyia faraja. Ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni maneno ya mkweli bila shaka. Kwa hivyo halina mushkili. Mwenye kujilazimisha na istighfar, Mungu atamfanyia kila uzito wake wepesi, mashallah. Wa min kulli dhiqin makhraja, na kila dhiki alizonazo mtu Mungu atamfanyia makhraj. Mafhum? Na huwezi kuleta istighfari, kujilazimisha na istighfari, isipokuwa wewe uwe ni nchi ya Mungu, au sivyo? Na maadamu ni nchi ya Mungu umejilazimisha na istighfari, iqra qaula Allah ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhimu lahu ajra. Man lazima alistighfara, yeyote mwenye kujilazimisha na istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, kila dhiki atampa faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, na kila dhiki atampa njia ya kutoka kwenye ile dhiki. Ikisha tumesema warazaqahu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa namna asiyodhamiria. Rawahu Abu Daud an Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Hii ni hadithi imepokewa na Abi Daud an Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Waislamu watukufu, sikiliza vitabu vya tafsiri sasa vinavyozungumza kuhusu amri ya Mungu kumpa mtume kumwambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Mbona wastaghfirhu? Ana dhambi mtume? Waqad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Muhammad bin Ahmad bin Jazi al-Kalbi al-Ghirnati, kitabu chake ni kitabu Tashili fi Ulumi Tafsir, juzu ya 4 safha 456. Asema kwanza, auliza swala, lima amarahu Allahu bitasbihi wal istighfari inda ru'yati an-nasri wal fathi wa inda iqtirabi ajalihi. Al-Ghirnati kwenye kitabu Tashil fi Ulumi Tanzil. Kwa nini Allah amwamrishe mtume kuleta tasbihi na kuleta istighfari wakati wa kuonekana nusra, wakati wa kuonekana ushindi na nusra, ameamrishwa alete tasbihi na istighfari. Walfathi, na wakati anapopata ushindi kaamrishwa hivyo.
Wa inda iqtirabi ajalihi, na wakati wa kukurubia ajali yake, muda wake kukurubia. Mbona ameamrishwa hivyo? Faljawab, jawabu kwa Ghirnati mwenyewe, annahu umira bitasbih, ni kwa yeye mtume ameamrishwa kuleta tasbih, kumchakasa Mungu, walhamdi, na kumuhimidi Mungu, liyakuna shukran ala nasri walfathi, ili iwe shukurani kumshukuru Mungu kwa nusra, kumnusuru na maadui, walfathi, na kumpa ushindi, wa dhuhuri lislam, na Uislamu kudhihiri. Sasa iwe nkunshukuru Mungu. Wa amarahu bidhalika, na amemwamrisha yeye kwa hilo, wa bil istighfari inda iqtirabi ajalihi, na kuleta istighfari wakati wa kukurubia ajali yake, liyakuna dhalika zadan lil akhira, ili hilo la kuleta istighfari iwe nzawadi ya akhira, wa inda liqai llahi, na wakati wa kukutana na Mungu. Sasa kuleta tasbih na kuleta istighfari ni kumshukuru Mungu kwa kumpa nusra kwa maadui na kumpa ushindi na Uislamu kudhihiri. Kumbe hapa umeona, nataka utoke katika laini, usimfanye mtume ana dhambi, amefanya dhambi ndipo akaambiwa fanya nini? Istighfari. Kumbe jamani, ilivyo kumshukuru Mungu pia kwa kuzidisha kutenda kwa linaloingiana na ibada. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa amesamehewa dhambi zake, ma taqaddama min dhambihi wa ma taakhar, lakini alikuwa akisimama mpaka miguu ikipasuka, na akiambiwa mbona wafanya hivyo na Qur'ani yaeleza hivyo, asema sifai kuwanjia shukurani. Kwa hivyo kushukuru ni kuzidisha kutenda na kumtakasa Mungu na kumfanyia istighfari si kwa makosa ulionayo, kumbe kwa kuzidisha shukurani na kwa kufanya maandalizi kamili ya kukutana na Mola Mlezi. Ahlan wa sahlan. Ndipo Al-Hasan katika Tafsiru al-Baghawi, hii Tafsiru al-Baghawi al-musamma bi Maalimi Tanzil, inaitwa Maalimu Tanzil al-Baghawi Shafi'i, asema hivi: a'lamu, najua, annahu qad iqtaraba ajaluhu, kwamba hakika ajali yake imekurubia. Mafhum? Fa umira bitasbih, ilipokuwa ajali yake imekurubia, angalia, akaamrishwa kuleta tasbih, kumtakasa Mungu, wataubati, na kuleta toba. Akaamrishwa kuleta tasbih na kuleta toba. Kwa nini? Liyakhtima lahu biziyadati fil amali salih, ili hitimike kwake kwa ziada kwenye kutenda amali nzuri. Sasa ili amali yake ni nzuri kwa maisha yake yote ya kushinda watu, lakini na akaamrishwa hivyo ili hitimike kwa amali mzuri, si kwa makosa alionao kuambiwa fanye istighfar. Wadhih jamaa, tuko sawa? Tayib. Haya mwenye Baghawi almusamma bimaalimi tanzil ameyataja kwenye juzu ya 4 safha 542. Sawa? Na nataka tuzunguke hapo hapo tu kwa sababu kutiliwa shaka mtume pia nkwingi kwenye ulimwengu huu, na maadui wa Kiislamu mpaka leo wako, na adui mkubwa wa Uislamu na Waislamu na Mungu na mitume yake yote ni Mayahudi. Hawa ndio maadui wa kitarehe. Sasa kila uchafu hutefuta. Ukisoma Shubuhatun wa Abatilu haula taaddudi zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam, utakuta ni kitabu kimetungwa kuregesha heshima ya mtume, na imeanza kuchefuliwa na hawa hawa maadui, na mengi na mengi na mengi, kwa sababu hawalali ili wahakikishe kwamba kwa Waislamu hawako kwenye dira itakiwao, na hakikatan wengi katika Waislamu hawako kwenye dira itakiwao isipokuwa kwa alorehemewa na Mola wake. Wote au wengi wengi Wako kwenye mkondo wa Uyahudi. Al-Alusi katika tafsiri yake Ruhul Maani juzu ya 16 safha 352 asema Mungu kumwambia Mtume fasabbih bihamdi rabbika, amemwambia fanazihu taala, mtakase alotukuka, bikulli dhikrin yadullu ala tanzihi, kwa kila utajo ambao wajulisha kutakasa, hamidan lahu, hali ya kumuhimidi yeye jalla wa ala, aliyetukuka aliye wa juu. Kwa nini? Ziyadatan fi ibadatihi, kwa ajili ya mtume kuzidisha ibada yake, wathanai alaihi subhanahu, na kumsifu Allah aliyetakasika, liziyadati in'amihi subhanahu alaihi, kwa kuzidisha neema zake aliyetakasika kwake mtume. Si kwa maana kuamrishwa leta mtakase Mungu na ulete istighfari. Mtume alikuwa na dhambi, ndipo akamwambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Haya ni maneno ya Al-Alusi katika tafsiri yake Ruhul Maani. Ahmad Mustafa Al-Maraghi katika tafsiri yake Tafsirul Maraghi juzu ya 3 safha 399 asema huyu Maraghi amepiga ufupisho, amepiga khulasa kwa haya, akasema wa khulasatu ma salafa, khulasa ufupi wa yaliyotangulia, idha husila alfathu, upatikanapo ushindi, watahaqqaqa an-nasru, na nusra ikahakikika, wa aqbala an-nasu ala dini alhaqi, watu wakaelekea kwenye dini ya haki. Dini ya haki ni dini gani jamani? Munao dalili? Munao dalili kwa Uislamu ndio dini ya haki? Ipi? Ipi? Mashallah, inna dina inda Allahi. Dalili nyingine, wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal. Nyingine,
Akmaltu lakum dinakum. Alyawma akmaltu lakum
alyawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama.
dinakum.
Ngine kuna kulala hapa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na muislamu ndio alioshika dini. Akhiran, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal. Sasa pahala ambapo kwenye wajhu dilala atakuwa amewashinda. Zote ni dalili yarudi kwenye dini, lakini hapa tumesema watahaqqaqa an-nasru wa aqbala an-nasu ala dini al-haqqi. Sasa nshati nkinaye mpache dalili na kilima cha haki kiweko, mumepata, barakallahu fik. Lakin Allah qul huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini al-haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi. Mashallah. Faqad zala al-khawf, hakika hofu imeondoka kwa kupatikana hiyo fati. Fa alaika, ikiwa hofu ishaondoka na watu walikuwa na taharuki, fasabbih bihamdi rabbika, mtakase, takasa kwa himdi za Mola wako mlezi. Washkuruhu, watashkurahu, na mshukuru yeye. Watanzi amma kana min khawatiri nafsi, ung'oe na uondoshe yale ambayo yakipita katika khawatiru nafsi, kwa sababu mtume mwanadamu ilikuwa kwenye nafsi yake pia akipita pita mambo. Kana mfano nusra ilikuwa imechelewa mpaka kusema mata nasrullah, si kwa kuwa jambo lilipita kwenye nafsi yake. Sasa hili lililopita kwenye nafsi yake, hizi ni khawatir ambazo zilikuwa nkana zikinkerakera. Nusra imechelewa, lakini si kwa kuwa amekata tamaa, hakuna, iko imechelewa, imechelewa tu. Na kwenye kuchelewa ilikuwa si watu kupata usingizi wa koromo, ni nusra imechelewa na watu hula vinganga vya kihakika, hula mateso ya kisawasawa. Ndipo baada mata nasrullah, Mungu awambia ala inna nasrallahi qarib. Sasa wanavyuoni wa tafsiri wakasema zile khawatir Zilizompita Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kuchelewa nusra, alana, shida alizozipata yeye na masahaba zake. Sasa hizi ndizo zilizomfanya Mungu amwamrishe afanyie istighfari kwa hayo, na wengine wasema kwa kuwata kwake ambalo ni aula. Kwa hivyo hayahesabiwi kwamba kwa mijikosa ya Mtume kuamrishwa kufanya istighfari, ama Mungu kusema amensamehe ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhar, kwamba kuwa Mtume alikuwa ni mtu wa dhambi. Falan tauda sema watanzi amma kana min khawatiri nafs, ung'oe yale ambayo yalikuwa yakipita kwenye nafsi wakati shiddati, wakati wa shida, kwa sababu Mtume alikuwa akihisi pia, kwa sababu mwanadamu, au sivyo? Halikuntoa Mtume kwenye mambo ya ubiniadamu, na tofauti iko pale pale ya kuwa yeye ni mtume, sisi si mitume. Falan tauda shadaidu, shida hazirudi. Taakhudhu nufusa almukhlisin min ibadihi, zishike nafsi za wenye kuchakasa, wenye ikhlasi katika waja wa Mungu. Maadamu ala tilka alkathra, maadamu wako kwenye wingi huo. Yanzilu bisahatihi alikhlas, imeteremka kwenye ukumbi wao, ardhi yao ikhlas. Watajmauhum alulfa, na imewakusanya wao ulfa, mazoea. Kwa hivyo kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashaifanya. Hebu tumuone Shaukani katika tafsiri yake Fathul Qadir, juzu ya pili, safha 1056, asema thumma dhamma subhanahu ila dhalika, kisha akaambatisha Allah aliyetakasika kwenye hilo, amra nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, kaambatisha amri ya nabii wake sallallahu alaihi wasallama bil istighfari, kuambatisha alete istighfari. Aliambatisha na mambo gani? Idha jaa nasrullahi wal fath wa raaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja. Haya, Mungu akaambatisha na fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Kivipi? Asema ay utlubu minhu lmaghfira, taka kwake maghfira. Hadhman linafsika, kasran linafsika, kwa ajili ya kuivunda nafsi yako, kuivunda nafsi, kuivundavunda nafsi yako ili uwe nini? Mnyenyekevu, mdhalilifu mbele ya Mungu. Wastiqsaran liamalika, na kufanya kuwa amali yako kana kuna upungufu. Wastidrakan lima farata minka, na kutadaruki, kufanya istidraki kwa yale yaliyokupita. Min tarki ma huwa aula, kuacha ambayo ni bora zaidi. Wakad kana sallallahu alaihi wasallam, na hakika alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yara kusurahu, akiona pia zile taksiri zake, ile kwa kuwa mwanadamu, anil qiyami bihaqillahi, na kusimama kwa haki ya Mungu. Wa yakthiru min alistighfari, akikithirisha kuleta istighfari, watadharrui, na unyenyekevu. Wa in kana kad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhar, hata kama amesamehewa yalochangulia na yatakaokuja katika dhambi, lakini alikuwa akifahamu taksiri kwa kuwa mwanadamu. Vipi? Kwa kuwa ngawa mwanadamu sifai kuiamini, kwa kuwa mwanadamu lazima niwe na taksiri. Ikiwa hayo ni mambo ya khawatir yaliyompitia Mtume mpaka ikaja taabiri ya kutaka istighfari kwako wewe, waweza kusema Mtume amefanya makosa na hakufanya makosa. Ni nini? Ni kwa kuwa ubinadamu ulikuwa kumpitia. Shuf, yaqulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu fi sahih Muslim, innama ana basharun mithlukum, innama ana basharun mithlukum. Shuf, ansa kama tansauna, ntaksiri si taksir? Taksir. Ansa kama tansauna, nasahau kama mnavyosahau tu. Faidha nasitu fadhakiruni, ninaposahau nkumbusheni. Sasa taksiri hizi Mtume alikuwa akizifahamu kiubinadamu, akileta istighfari nazo, si kwa kuwa mmijidhambi mpaka ukantaka kumweka Mtume Position ambao kama position yako amijidhambi kama majabali. Haya ni maneno ya Shaukani katika Fathul Qadir kwenye fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Waqila, na kumesemwa, haya yametajwa hapo hapo kwenye Fathul Qadir ya Shaukani. Waqila innal istighfara minhu sallallahu alaihi wasallam, hakika hii istighfari itoka kwa mtume, istighfari itoka kwa mtume, wa min sairil anbiyai, na manabii wengine, huwa taabudun, ni taabudun. Taabudun ni nini? Ni istighfari za ibada, na mtume ameamrishwa kufanya ibada. Taabuduhum Allah bihi, ibada zao manabii kumwabudu Allah kwa istighfari. Kwa hivyo wakifanya istighfari huwa ni taabudi, na taabudi si maana ya kwamba mtu mpaka ave amefanya dhambi. Mafhumu jamaa? Tayib. La li talabi lmaghfira. Tena angalia kwenye Shaukani asema sikutaka maghfira lidhambin kainin minhum, kwa dhambi ilopatikana kwao. Hii ni taabudi. Kwa hivyo ikiwa ni fasabbih wastaghfir, hii ni amrun taabudi. Na masala ya taabudi hata Muhammad Saleh Uthaymin rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, angalia katika masala ya kutawadha kwenye kula nyama ngamia, katika Sharhul Mumti ala Zadi al-Mustaqni ya Muhammad Saleh Uthaymin, hakukacha Uthaymin ya kwamba tawadha kwa kula nyama ngamia kwa kuwa udhu umeharibika kwa kula nyama ngamia. Hakuna. Angalia Sharhul Mumti ala Zadi al-Mustaqni, alisema hii ni taabudi. Mafhum? Na ni masala ambao ni wasi yaliyotajwa katika usul fiqh. Kwa hivyo akiambiwa wastaghfirhu, si kwa kuwa na dhambi. Hii ni amri ya wao manabii kufanya ibada na kuleta istighfari ni katika miongoni mwa ibada. Waqila, pia kukasemwa, Shaukan Fathul Qadir hapo, innama amarahu Allahu subhanahu bil istighfar, hakika Allah amemwamrisha yeye kufanya istighfari tambihan li ummatihi, kwa kuwazindusha umma wake. Tambihan li ummatihi, kwa kuwazindusha umma. Yani amri amepewa mtume, lakini huzindishwa umma, wa ta'ridhan bihim, na kuwatoa wao, fakaannahum humul ma'murun, kama kwamba ummata Muhammad ndio wenye waloamrishwa istighfari, lakini amri ikaja direct wa nani? Kwa mtume, kuwapata nabuhi umma wake, si kwa kuwa mtume ana dhambi. Waqila, na kumesemwa Fathul Qadir al-Shawkani, inna Allaha subhanahu amarahu bil istighfar, hakika Mwenyezi Mungu aliyetakasika amemwamrisha mtume kuleta istighfari li ummatihi, kwa ajili ya umma wake, la lidhambihi, si kwa ajili ya dhambi zake. Waqila, na kumesemwa Fathul Qadir Shaukani, almuradu bitasbihi huna as-salatu, makusudio ya tasbihi hapa fasabbih bihamdi rabbika ni swala. Wal aula, na lililo aula zaidi, hamluhu, ni kulibeba hili tamko, ala maana tanzihi, kwa maana ya kumchakasa, maa ma asharna ilai, pamoja na haya tuliyoashuria kwayo, min kauni fihi maana taajubi, kuweko ndani ya maamri hii maana taajub. Maana taajub ni kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata furaha alipopata nusra, sururan bin ni'ma, kwa kufurahia neema alizoneemesha Mungu, wa farhan bima hayaahu Allah, na kufurahi kile alichomwandalia Allah, min nasri dini, kupata nusra hii dini, wa kabti a'daihi, na kudhilika maadui wake, wa nuzuli dhullati bihim, na kuteremka udhila kwa maadui wake, wa husuli lqahri lahum, na kupatikana fosi ngumu kwao. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamtakasa Mungu, na hufaa mtakase kwa kumpa neema hizi. Wewe leo uokolewe na adui jamani, kisha usizidishe ibada na kumtakasa Mungu, ni kwa kuwa huna shukurani. Kuokolewa kutoka kwenye mdomo wa adui si mchezo ustadh, na kupambana na adui upate ushindi juu ya adui si mchezo. Usiseme ya kwamba kwa maadui madhaifu, maadui wana nguvu.
Wana nguvu za kizana. Maadui wamesoma kusoma kupitia kiasi, hata kisema kutushinda pia msikasirike. Mmefahamiana? Kwa hivyo mapambano yataka imani kali ya kuyeusha nguvu zao. Mapambano haya hayataki kubahatisha, na sisi hubahatisha. Si mapambano mwanangu ya kubahatisha, ni mapambano ya hisabu mezani, kwa sababu huendi kuinjanjiwa kwa panda, wala huendi kushika ndege, huenda kupambana na Yahudi na Muamerika ambao changazo la duniani ni superpower, ndivyo wanavyoitwa. Tumeelewana? Kwa hivyo nshati maandalizi, na maandalizi hata yasiwashtue, maandalizi kabambe ya kiakida. Akida yako ikiwa safi, yakulu shair, alfauzu yurja tahta dhilli aqidatin tastasghiru dunya ladai albasai. Kufuzu na kufaulu siku zote kwa tarajiwa chini ya kivuli cha akida. Lisilokuwa na akida hata akawa na mikele mengi, akipewa AK47 hana akida, tarudi na ukwambio. Ipiganao si silaha, ipiganao ni nguvu za akida. Silaha ni tabam lahu, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Mafhumu? Kwa hivyo akida, waman takun quwwatul imani nasirahu fa a'dhamu lhatbi hayyinun hina yastadimu innal aqidata niddun lilhayati fa in dha'ahu fa kullu hayatin ba'daha adamu. Vijana, waman takun quwwatul imani nasira, yule ambaye nguvu za imani ndiyo ngome yake, defense yake ni imani yake. Fa a'dhamu lhatbi, matatizo makubwa yanayotokea, hayyinun, kwake huwa sahali, hina yastadimu, yanapogongana, kwa sababu kubwa linalotokea duniani yeye hata ajali, huwa akipiga rakateni moyo wake wazi. Kwa nini? Kwa sababu angome ya akida yake. Kwa nini? Innal aqidata niddun lilhayat, akida ndiyo badali pekee ya uhai wa mwanadamu. Fa in dhaat, akida ikiondoka, mwanadamu ni jitu mushrik, ni jitu la shaka shaka, halina akida. Fa kullu hayatin ba'daha adamun, kila uhai baada hapo tapotea. Ndio utaona watu tembea uenda vitani, akida hakuna. Ikifituliwa tu kuonyeshwa sisi nguvu zetu na milio yetu ni hii, zao na za kuwazima. Rafiki yangu, hutoa uamuzi kabisa, hapo hatuwezi kupambana. Akida inaopambana ni akida. Ushindi aliopata mtume na mitume ni akida. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwepesi kufundisha watu silaha, alikuwa mwepesi kuwafundisha watu akida kwanza, kwa sababu ukifundishwa akida ikikukoa, silaha huwa ni wepesi na popote unaweza kusonga. Ndiyo Qur'ani yetu tukufu ya Mola mtukufu inavyotufundisha kama tunataka mafunzo. Ndiyo mafunzo matukufu tunayoyapata kutoka kwa mtume mtukufu, komanda wa makomanda wote, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote kwenye dunia, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote, hodari wa kupanga vita, mzuri wa kupanga vita, alotoa makomanda wasofanana na makomanda wote. Lakini yote hayo kwa fiqhul Quran, kwa ufahamu wa Qurani, si kwa propaganda na maneno mengi kinyume na elimu. Waislamu watukufu, yote hayo yatuonyesha hutakaswa Nabii Muhammad, ya kwamba ukiona wameambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, sema mtume wao ameambiwa afanye istighfari, mwenyewe alikuwa ni mtu wa madhambi. Kaa chini usome Uislamu ulivyo. Waislamu watukufu, ndipo hapa Hassan kashindikiza tena akasema api, ngoja niwarudishe nyuma kidogo tuunge laini. Almuradu bitasbihi huna as-salatu wal aula hamluhu ala ma'na at-tanzih ma'a ma asharna ilayhi min kauni fihi ma'na at-ta'ajjubi sururan bin ni'mati wa farhan bima hayyaahu Allahu min nasri ad-din Wa kubti a'daihi wa nuzuli dhullati bihim wa husuli alqahri lahum. Qala Alhasan, kwa haya a'lam, ndio najua. Kwa haya a'lama Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam, Mungu kamfundisha rasuli wake annahu qad iqtaraba ajaluhu, basi ajali yako ishakurubia. Madamu sasa mambo hivi, ajali imekurubia. Ikiwa ajali imekurubia, fa amarahu bitasbihi, akamwamrisha kumtakasa, wataubati, akamwamrisha kutubu, toba ambao ni taabudi kwake, toba ambao ni amri kwa mitume, na amri ikija kwa mitume huwa ni amri kwetu. Liyakhtima lahu fi akhiri umrihi, ili khatimike kwake kwenye umri wake wa mwisho, biziyadati fil amali salih, kuzidisha amali njema. Fakana yukthiru an yaqula, ndipo mtume akawa hukithirisha kusema, si kwa kuwa ameona una mijabali mingi ya madhambi sasa ukithirisha kutubu, akawa akithirisha kusema hivi: subhanaka allahumma wa bihamdik ighfir li innaka anta tawwab. Akashindikiza dua kulingamana na bayana itakiwao kwa Qur'ani. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, kisha fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ikawa Mtume subhanaka allahumma wa bihamdika ighfir li innaka anta tawwab. Az-Zamakhshari, Zamakhshari ni sahibul Kashaf, ni Mu'tazili. Kitabu chake kikubwa chenye volume 3 kinaitwa Al-Kashafu li-Zamakhshari. Kwa hivyo Az-Zamakhshari sahibul Kashaf katika tafsiru Bahri al-Muhit li Abi Hayyan al-Andalusi, Al-Bahr al-Muhit ni tafsiri Abi Hayyan al-Andalusi. Az-Zamakhshari mwenye Kashaf kanaswa maneno yake aliyoyataja kwenye Al-Bahr al-Muhit li Abi Hayyan al-Andalusi, juzu ya 8 safha 525. Asemaje Zamakhshari? Wal amru bil istighfari ma'a tasbihi, amri ya Mungu kumwamrisha mtume kumtakasa kwa kumwambia fasabbih ma'a al-istighfar wastaghfirhu takmilun lil amri, ni kukamilisha amri, bima huwa qawamu amri din, kwa lile ambalo ndilo misingi ya jambo la dini, minal jam'i, kutokamana na kukusanya, baina taati, kati ya taa, wal ihtirasi min almasiyati, na kujihifadhi na maasia, waliyakuna amruhu bidhalika, na iwe jambo lake kwa hilo, maa ismatihi, iwe amri yake kwa hilo pamoja na kuhifadhiwa kwake mtume na makosa, lutfan li ummatihi, iwe pia ni utaratibu kwa umma wake. Wali anna alistighfara, na kwa kuwa istighfar minatawadhu'i, ni katika unyenyekevu, wa hadhmi nafsi, na ni katika kuivundavunda nafsi kiudhalilifu kwa ajili ya Mungu, fahuwa ibadatun li nafsi, kwa hivyo istighfari itakuwa ni ibada kwake mtume, si kwa maana ya dhambi. Wazi jama? Tayeb. Ndipo Abu Huraira na yeye sasa maneno yake amenaswa kwenye kitabu tu. Abu Huraira asema katika Al-Jami' li Ahkami al-Quran lil-Qurtubi, tafsiri kubwa, juzu ya 20 safha 213 mpaka 214, ambao Jami' li Ahkami al-Quran ni volume 20 za Al-Qurtubi. Sasa Abi Huraira amenaswa aliyoyasema kwenye Qurtubi. Asemaje? Ijtahada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alijitahidi nabii, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, baada nuzuliha, baada ya kuteremka hii sura. Sura gani? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Abi Huraira asema alijitahidi nabii baada ya kuteremka hii sura, hatta Tawarramat qadamahu, mpaka nyayo zake zikapasuka pasuka. Wanahala jismuhu, na mwili wake ukakonda. Waqalla tabassumuhu, hata kutabasam kwake kukapungua, ikawa sivyo vile anavyojulikana Mtume namna alivyokuwa na tabasumi zake. Sikia vizuri, Abu Huraira asema, nalirudia ili neno, alijitahidi Nabii sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremka sura hii kujitahidi kutenda mpaka nyayo zake zikapasuka pasuka, mwili wake ukakonda, kutabasam kwake kukapungua, kulia kwake kukazidi. Kulia kwake kukafanyaje? Kukazidi. Akawa analia sana katika kukumbuka makhluqatillah, na kulia sana pia katika kukumbuka ni'amullahi alayhi, na utimifu wa neema za Mungu kwake, na jaha alopewa Mtume kwa kupewa nusra juu ya maadui yake, na dini hii kuwa ndio dini iliyotawala dunia nzima. Hakujabaki la Mtume tena kubaki katika dunia hii baada ya kukamilisha jukumu lake. Sasa akawahulia sana baada ya kuteremka aya hii, baada ya kuteremka sura hii. Ndipo Ikrama ni mwanachuoni wa tafsiri akasema haya: lam yakuni nabiyu sallallahu alaihi wasallam qattu, hakuwa nabii rehma za Allah ziwe juu yake na amani, katu kabisa, ashadda jitihadan, hakuwa na jitihada kali sana fi umuri al-akhirati, katika mambo ya akhira, ma kana minhu, yaliyokuwa kwake, inda nuzuliha, wakati ilipoteremka Suratun Nasr. Yani ilipoteremka Suratun Nasr alikuwa na ihtimamu zaidi ya mambo ya kiakhira. Mwanachuoni wa tafsiri Ikrama asema hivi. Waqala Muqatil, na Muqatil naye akasema, lamma nazalat, ilipoteremka hii sura, Suratun Nasr, qara'aha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ashabihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliisoma hii sura kwa maswahaba zake. Umeona, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kuficha anachoteremshiwa, alikuwa akiwapa maswahaba zake, na maswahaba wenye kupokea wakichukua wakiwapa ambao hawakuweko kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu walikuwa na mazoea ya uzoefu wa kidini, ikawa mtu kwa mwenzake pia hataki aponyokwe na lolote alilolipata yeye kwa Mtume, ikiwa yeye uko ghaib. Ndivyo alivyokuwa maswahaba. Sasa ikiwa sisi nkuiga walimu wa dini, walimu wa dini maswahaba, na ndio wanafunzi wa Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad ndiye mwalimu wao. Huwa nyinyi wa kuhudhuria kwenye kikao chochote chema cha kutafsiri wa Qur'ani, mukipata lolote ambalo ngeni kwenu mkalijua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukitoka nenda kamwambie naye mke wako, kawambie nao ndugu zako majumbani, kwa sababu pia katika majumba pana ndugu sugu, hawaelewi mambo ya dini, hawaingii misikitini. Unachokipata nenda kanliwaze mwenzako. Balighu anni walau aya, au sio? Fikisha ujumbe, kwa sababu tuko katika wakati mgumu kwa ufinyo wa fahamu kwa wengi kwenye shabi yetu Waislamu. Sasa ni lazima kusaidiwana. Ukipata peleka, na yakikita amini, yakikita amini, useme sami'na sami'na wa ata'na. Usiwe umesikia kisha sema sami'na wa asaina, tumekwenda kumsikiliza tu. Na juu ya yote hayo, shindikizo la dua ni Mungu atuafikie kwenye kujua ya sawa. Hili ndilo jambo muhimu sana la kuomba. Waislamu, sikilizeni hichi kifungu. Muqatil asema ilipoteremka idha jaa nasrullahi wal fathu, alisoma Mtume kwa maswahaba zake. Alipoisoma kwa maswahaba zake, wa minhum Abu Bakrin, miongoni mwa maswahaba waliokuweko alipoisoma hii sura alikuweko Abu Bakar.
Na Abu Bakar kana rajulan bakkaan. Abu Bakar alikuwa ni mwanamume mwenye kupenda sana kulia kwa ajili ya Mungu. Kulia kwa ajili ya Mungu. Sikulia umekosa kiti cha bunge, wala sikulia umekosa ukonsela, wala sikulia kulia kihakika kwa ajili ya Mungu. Pana kilio huitwa kilio cha kwa ajili ya Mungu. Mafumu? Abu Bakar alikuwa na kilio hiko cha dini na ibada. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, ikhwatal iman, kwenye kuzoeleka kwake na kufahamika kwake kwa kuwa alikuwa ni mtu wa kulia sana kwa kukumbuka akhira na namna alivyovawa na dini, na kwa kuwa ndiye wa kwanza aliyemwamini mtume kwenye kipindi kizito sana, na ndiye aliyekubali mtume sikuwati kutoka peke yako, tatoka na wewe potelea mbali. Wakenda wakangia kwenye jabali na mtume radhiallahu anhu. Riwaya zinasema hata kwenye sira Ibn Hisham, ikawa bidii yake Abu Bakar huangalia sehemu za kimapasuko na chundu chundu za jabali, akiweka miguu yake na mikono yake, na Rasulullah amelala. Nyinyi mtatuambia nini jamaa? Iko kauli inayosema mpaka kaumwa, lakini wata asidhurike mtume, wata apumzike, na ujue wako kwenye pango, na huku kuna nsako nkali wa ofa wa ngamia 100 atakayemleta mtume hayyan kana au mayitan. Dini imechechewa na watu wanaume kikwetu vachuvavuli ambao wamekwenda zao. Dini ikitaka kuchechewa nshati tuwe vachuvavuli, sitendekeza. Minal mu'minina rijalun. Akaumwa mtume. Abubakar kajizuia alia. Iko kauli hiyo. Iko kauli inayosema hata la kuumwa. Sikitiko lake Abubakar, makafiri wamekuja paka kwenye mlango wa pango, miguu hiyo na nkuuliwa tu mtume, au ipelekwe kitwa kwamba kwa ameuli mtu apate ngamia 100. Ilikuwa watu moja kwa moja kumpata mtume kumaliza tu, lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu akaleta miujiza yake kwa kumuhifadhi mtume wake. Abubakar alipolia, alilia kulia dini. Leo hali ni hii, mtume akishikwa akiuliwa hivi sasa alfajiri, tungeweko rahma hivi sasa tupeana hii habari? Tungekuweko rahma tupeana hii habari? Abadan. Abubakar alilia kalia kidini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, usisikitike, la tahzan inna Allaha. Aliamini maiyatullah. Ukiamini maiyatullah huteseki katika dunia wala huogopi. Maiyatullah ni ipi? Ikra qaula Allahi ta'ala, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Ukiwa na maiyatullah, si lazima migurupu, si lazima mikutano, si lazima vikao misikitini. Wewe peke yako na Mungu wako. Huu ni ulimwengu wa vikao? Ni ulimwengu wa vikao? Au kuna vachu wana sura za vikao? Vachu walokuwa na sura za vikao sahabatu Rasulillah, vakikachikiwa kwa la Mungu, kachikiwa tu moja kwa moja. Haya ni machache yaliyomfika Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, watetezi wa dini hii. La tahzan inna Allaha ma'ana. Lakini Abu Bakr Siddiq huwa ambapo nilikuwa nataka kuwatolea dalili, watu kwa kumzoea kuwa ni mtu wa kulia kwa ajili ya Mungu, walisema kwenye kifo cha Mtume Muhammad Abu Bakr Siddiq taumia kabisa kwa kilio. Lakini subhanallah, kwenye jambo ambalo lilikuwa la kilio, Abu Bakar ndiye alikuwa jalda ajladun nas, mgumu na mzito wa watu wa kuhimili, kwa sababu ni mtume ulalokufa, si bahero. Leo aonekane Abu Bakri imani subra kidogo imetoweka kwa kilio kuzidi, hakungefanyika lolote kabisa. Lakini Abubakar kangia peke yake akahakikisha mtume kafa kweli, kambuso tibta hayyan wa mayita, akalia hapo hapo.
Baada dhalika akatoka. Akitoka hakutoka kuchangaza na lipatikane babaiko, alitoka kuchangaza thabati katika dini, kwa kuwa dini ni dini kama alivyotufundishwa mwalimu wa dini, na mwalimu wa dini kapewa amri, wa'bud rabbaka hatta yatiyakal. Ndipo akatoka asema, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala faman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha wa man yurid thawaba al-akhirah nu'tihi minha wasanajzi shakirin. Ili jeshi libaki madhubuti, yasiharibike mambo na kutulia mambo na yasifanywe mambo kwa kuwa mtume ameenda, kwa sababu hii ni dini, na dini waambiwa wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Sasa iliposhuka idha jaa nasrullah, alipoisoma Abu Bakar alikuweko na Umar akaweko na Saad ibn Abi Waqas. Sasa wote fafarihu, wakafurahi, wastabsharu, wabaka al-Abbas, Abbas akalia ami yake mtume. Alipolia Abbas, faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nabii akamwambia, ma yubkika ya ammu, linalokuliza lipi ewe ammi? Qala nu'iyat ilayka nafsuka, imechangaziwa nafsi yako. Hii sura imekuwa nchangazo la sura yako kwamba mtume sasa watuacha. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas kishasema, na ndivyo ilivyokuwa. Faasha ba'daha, baada nuzuli hadhihi sura 60 yauman, siku 60 mtume katika kuishi kwake, ma ru'ya fiha dhahikan mustabshiran, haonekani kucheka wala kuwa na furaha furaha. Haya yako katika tafsiru Al-Qurtubi. Sayyid Qutb fi tafsirihi. Vijana nawaambia kitu kimoja hapa ili mmalize, bado kifungu kidogo tu. Mtume hakuwa na dhambi, kuamrishwa ni azidishe amali ahitimike kwema zaidi kwa amali swale. Vijana, kila mwenye hamu wa kutaka kujua usawa, nataka kuwapa nasaha moja. Umeona huyu nilontaja ni Sayyid Qutb, tafsiri yake ni fi dhilali al-Quran. Usimpate shekhe yoyote ukamsikia kwamba ukiwa na fi dhilali al-Qur'ani ichome. Ho shekhe amepitiwa na wakati, hajielewi. Na pengine ni lugha kali, nasema hivyo kwa sababu ni wale watu ambao hawaoni mema ya wanavyuoni, huona mabaya tu, na wao wanadai kwamba kuwa ni katika wafuasi mtume, ni katika salafia. Usishike kutupa kitabu, hakuna kitabu tegemewa. Tena mimi hutaka kinena haya kwa hawa wanaomtukana Sayyid Qutb, waweko mbele yangu tuzungumze ana kwa ana, huwa kiliomba sana hilo. Kwani wewe huoni mema ya mtu, huona maovu tu? Au vipi Yusuf? Maovu tu ndio yanaonekana, haonekani mema. Hivi kichomwe kitabu cha Sayyid Qutb kwa sababu kuna mambo fulani ambao si mazuri aliyafanya binadamu, hakuna mazuri aliyofanya. Kisha kwa nini wewe unataka kuangazia maovu? Au vipi sasa? Kwa nini uangazie maovu? Wampacha ncho una mema na maovu, hata yale maovu angazia nini? Mema. Kwa nini hatuvimve Islamu hii? Achupacha ncho uko katika darasa, uko na wanafunzi, wanafunzi wao ni maisha wale wana maisha ya maswahaba. Sasa raha yao mva kutukana wanavyoni, kukashifu wanavyoni, huyo si hivyo, huyo si hivyo, msinsikize, huyo sinsikize. Haya sisi tulikuwa tukiyatarajia kwa Murjia, na haya sisi tulikuwa tukiyatarajia kwa nani? Kwa baadhi ya aljihadia, baadhi ya wale Ahlul jihadia wakihapa. Hatukuwatarajia kwa watu ambao akida zao ni akida za salafia saleh. Musikichome hichi kitabu, mimi ninacho juzu 8, na katika shindikizo za bahthi ya kutafsiri Qur'ani mpaka mpate nakala kutoka kwake, ale ambao si mazuri yaate. Kisha wewe unao mazuri yote, wewe ufanye mpango siku moja au kaane na mbele yangu, wewe unao mazuri yote mpaka untukane Sayyid Qutb. Sayyid Qutb ana mazuri chungu mzima, kitabu chake ni kitabu tegemewa kilugha. Sikilize maneno yake Sayyid Qutb, tafsiri yake fi dhilali alquran, katika vivuli vya Qur'ani. Wewe hata ukitunga tafsiri waweza ukapata jina pengine ukiliita jina lako sisi sote tukaanguka. Asemaje katika juzu ya 6 safa 3999, walistighfaru limulabasati nafsiya kathira, kuleta istighfari kwa matatizo ya kinafsi ni mambo mengi sana kwa mwanadamu. Daqiqa latifa almadkhal, tena ni mepesi mepesi maingilio, yaweza kupita kwenye fikra zako, kwenye moyo wako, mengi ya kukutatiza, na mitume ni hivyo hivyo. Alistighfaru min azahwi alladhi, istighfari ni katika mandhari ambayo qad yusawiru alqalba, huenda ukauzuia moyo, au yatadassasu ilayhi min sakrati nasri, au ikenda ikachefua kuhusu uzito wa kupata nusra, baada tuli lkafahi, baada ya kujitetea sana, najitetea sipati nusra, aweza kupita mambo katika bongo. Wa farhati dhahri wa farhati dhafri, na furaha za kupata ushindi, baada tuli lafai, baada tuli lanai, baada ya kupata shida sana, pia huweza kupita kwenye moyo wako. Ndipo ukaona ukipata ushindi ile kumuona mtu hulia kana alofiliwa na mamake, mambo yamepita kwenye moyo ndio yamenilipua katika kule kufurahi, hutokea hayo. Wa huwa madkhalun, hani maingilio, yasubu tawaqihi fi qalbi albashari. Sayyid Qutb asema ni zito sana kujikinga mambo haya kwenye moyo wa mwanadamu. Famin hadha yakunu listighfar, kupitia kwa haya hutakiwa istighfari kwa mtu. Yaqulu Allahu ta'ala, Mungu asema kumalizia, am hasibtum, angalia hapa sasa, am hasibtum, hivi nyinyi mnadhani, an tadkhulu aljannata, kwamba kwa mtaingia peponi, au sivyo? Sasa pia nawapa wazo, musiwe wepesi ya kila mtu, huyu janna, huyu nar, huyu janna, huyu nar. Ipige sana janna kwa shede, ikaze sana janna janna, lakini si mchezo, si mambo ya mchezo. Simwambie hawa watu wa motoni, hawa janna. Hakuna anayejijua, hakuna anayejijua. Sisi nkuomba Mwenyezi Mungu tu atuvishe rehema zake tuipate pepo. Walojijua watu wa peponi ni ilokuja ripoti kutoka juu kuwa ni watu wa peponi kwa ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni kweli kulikuwa na watu wanatembea barabarani, wanakaa mabarazani na walijua kwamba kuwa nahnu min ashabil janna. Sisi nkuombeana tu, wala hakuna anayejua idadi ya watu wa peponi wala wa motoni. Tumepewa alama tu, innal abrara la fi naim wa innal fujara. Kwa hivyo ale mambo ale janna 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 janna, ondosha, pigania janna kwa ndia zake, sikunena tu ntakaye unchie peponi, usontaka umpige jiredi kadi. Waislamu watukufu, am hasibtum an tadkhulu janna, hivi mnadhania mtaingia peponi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na haijawajilia nyinyi mfano waliokuwa waliopita kabla yenu. Massathumul basa, walifikiwa na mazito, wadharaa, na madhara, wazulzilu, wakatingishwa kweli kweli. Nyinyi mmetingishwa kwa mambo gani? Hatta yaqula ar-rasul, mpaka mtume akasema, walladhina amanu ma'ahu, na waloamini pamoja na yeye, mata nasrullahi, nusra Mungu ni lini? Mungu akajibu, ala tulia, inna nasrallahi qarib, jua na kufahamu nusra Mungu iko karibu. Bakara 214. Famin hadha, kupitia kwa haya zilzala hizi, shida hizi, baada dhalika ukipata nusra, yakunu listighfar, istighfar lazima ipatikane, si kwa sababu ya dhambi. Wazi? Angalia, kuna maneno tamu kama haya aloanena nani? Sayyid Qutb. Chagua ambayo ni tamu. Alistighfar kumalizia, waqal walistighfaru min at-taqsir, istighfari katika taksir, na kila mwanadamu ana taksir. Fi hamdillahi wa shukri, katika kumhimidi Mungu na kumshukuru. Mara ngapi nyinyi sisi hata katika kumshukuru Mungu na kumhimidi ndimi zetu hukauka, mara husahau.
Naweza kuuliza tu, wewe kwa siku unamuhimidi Mungu mara ngapi? Unafanya istighfari mara ngapi? Naweza kapita usifanye, guarantee. Ikapita usiseme alhamdulillah, ukapita usiseme subhanallah. Tumefahamiana sana kabisa, humpitia mwanadamu hivi. Kwa hivyo sasa, ikiwa hukupitia haya, fanya istighfar. Mwanadamu ni mwanadamu, hupata taksiri katika kumhimidi Mungu na kumshukuru. Fajuhudul insani, sikia maneno ya Sayyid Qutb, juhudi za mwanadamu mahma kan, namna zitakavyokuwa, dhaifun mahdudu, ni dhaifu, zimewekewa mpaka. Mwanadamu juhudi aweza kufanya sana, lakini ana mpaka amewekewa na Mungu. Ukifika hapa, hata ukaikika namna gani usonge, maadamu umewekewa mpaka fulani. Wa alau llahi, na neema za Mungu, daimatul faidhi wal hamalani, ni daima humiminika tu na kuenea. Wa in tauddu ni'matallahi la tuhsuha. Hadha taksir, hii ni taksir. Ikiwa ni taksir, yakunu listighfar. Istighfar lazima ifanyeje? Lazima ipatikane. Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika tafsir Ad-Daw al-Munir ala tafsir juzu wa 6 safha 477 mpaka 478. Wama salla salatan qattu, hakusali swala kabisa, baada idh unzilat alayhi, baada kuteremshiwa hii sura, idha jaa nasrullahi wal fathu ila akhiriha, mpaka mwisho wake, illa qala fiha, isipokuwa mtume alisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Wasaha anhu, imesihi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala lan yunjia ahadan minkum amaluhu, haokoki yoyote na amali yake. Maswahaba wakasema wala anta ya Rasulallah, hata wewe huokoki kwa amali yako? Akasema wala ana, hata mimi siokoki kwa amali yangu, wala sitapata pepo kwa amali yangu, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadli, isipokuwa Mungu aniveshe rehma za kutoka kwake na fadhila zake. Hungi peponi kwa amali yako, hungia peponi kwa rehma za Mungu. Kwa hivyo matendo yasikughuru ukaiona wewe tu, takia wenzako neema ulionao, ndugu yangu katika imani. Falidha, kwa sababu hiyo, shuria taubatu wal istighfar, imewekwa sharia ya toba na kuleta istighfari fi khawatimi al-a'mali, katika mtu kukhatimisha amali. Fasharaaha fi khatimati al-hajj. Sikia maneno ya Dhawul Munir ala tafsiri ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi volume 6 hiyo. Asema akaweka sharia istighfari katika mtu kuhitimika hija. Si mageni. Ukihitimisha amali kisha fanya istighfari ili uhatimishe amali yako kwa mwisho mwema. Wa qiyami llaili, hata kwenye kisimamo cha usiku pia uhatimishe kwa istighfar. Wa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa nabii sallallahu alaihi wasallam, idha sallama min as-salati, akitoa salamu kutoka kwenye swala, istaghfara thalatha, huleta istighfari mara tatu, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Wa sharaa almutawadhiya, akawekewa sharia kwenye mwenye kutawadha, baada kamali udhuihi, baada ya kukamilisha udhu wake, an yaqula, sema allahumma ja'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin. Fa'ulima, ikajulikana anna taubata, kwamba toba mashru'atun, imewekewa sharia, aqiba al-a'mali saliha, mwisho wa amali njema. Faamara rasulahu, Mwenyezi Mungu akamwamrisha mtume wake, aqiba tawfiyatihi ma alayhi, mwisho wa kuwatekeleza yale aliyopewa nayo jukumu, min tablighi risalati, katika kufikisha ujumbe, wal jihadi fi sabilihi, na kupigana jihadi katika njia yake. Dakhala nnasu fi dinihi afwaja, watu wakaingia makundi katika dini yake. Fakaanna tabligha ibadatun, kama kwamba hii tablighi aliyoifanya mtume ni ibada, na tablighi ni ibada. Fakad akmalaha wa addaha, amekamilisha na kuitekeleza. Alipoikamilisha na kutekeleza, fashuria lahu listighfaru aqibaha, akawekewa sharia ya kufanya istighfari mwisho wake. Idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra ya Allah na ushindi. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukawaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi. Kwa hivyo fasabbih bihamdi rabbika, sabihi kwa himdi ya Mola wako mlezi, wastaghfirhu, na umtake istighfari, innahu kana tawwaba, hakika yeye ndiye anayepokea toba. Hadha ma yassara Allahu jam'ahu min tafsiri surati an-Nasri, walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajaze khairi kwa kunisikiliza. Iko swali? Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah Wa arina albatila batila warzuqna tinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kesho tunaanza sura nyingine inshallah.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
إلي الله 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 إلي الله. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. هو للإصلاح عود، هو للفحشاء صد، هو للإصلاح عود، هو للفحشاء صد، هو للغفران مهد، خلقه طهر يزيد.
يا أخ الإسلام هيا لتمت قلبا سويا، واغتنم ما دمت حيا، رمضان المحسنين.
رمضان المحسنين.